Sheikh Yasin Said ana uwezo wa kutibu shida mbalimbali na magonjwa yaliyoshindikana. Anatumia Quran, Rukaia, dawa za Kiarabu, bila kusahau dawa zenye asili ya Afrika. Kwa mawasiliano zaidi, Instagram mtafute Sheikh Said Yasini. Kwa WhatsApp namba weka alama ya jumlisha 255 743 31 35 80. Kwa namba ya simu piga 0743 31 35 80 au 0653 67 16 50 au 0683 69 78 10. Malipo ni kama sadaka, utalipia baada ya mafanikio.
E bana, mtazamaji wa Kaskazinimix, toka mwanzo tulikwambia kwamba tutakuficha chochote kinachoendelea kwenye msiba wa King Zilla. Mimi naitwa Modizo, kuwa na mimi pamoja mpaka mwisho wa zoezi hili. Lakini kuna majirani, mabibi zetu ambao walikuwa wanaishi na King Zilla, Godzilla maeneo ya Salasala. Nataka kujua sasa wao kama wao wameishi naye vipi. Bibi, shikamoo bibi.
Marahaba, hujambo mjukuu wangu?
Jambo bibi yangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliada Zakaria Mwangu, ni mkazi wa Salasala RTD ambayo ndio eneo hili tulilopo.
Okay, msiba wa Godzilla ni msiba ambao umeigusa taifa la Tanzania kwa ukubwa sana. Sasa nahitaji kujua ukaribu wenu na Godzilla, yale maisha mlokuwa mnaishi, tabia za Godzilla kidogo tu kwa ufupi bibi yangu.
Kwa ufupi, nimeumia sana moyo kwa sababu siku 6 zilizopita, kutokana na ofisi yake ilikuwa eneo la zahanati ya Miko dispensary pale, nilikwenda kwa kumpeleka mjukuu wangu kufunga kidonda chake. Nilimkuta akaninunulia na soda. Godzilla alikuwa ni mtu wa watu. Godzilla alikuwa mtu sio mzee, sio kijana. Kila mtu alikuwa anaongea naye vizuri, anacheka naye. Kwa kweli mimi baada ya kusikia taarifa hii nimelia sana kwa kifo cha Godzilla kwa kweli. Na alikuwa ni mtoto mzuri, kakulia mikononi mwangu. Mama yake ni umri wa kwamba mimi ni mama yake. Kwa hiyo alinizoea kupita kiasi. Alinizoea sana Godzilla kwa kweli. Mpaka nyumbani kwangu alikuwa anakuja kunitembelea. Nasikitika sana kutokana na kifo cha huyu mtoto. Tumempoteza mpendwa wetu, mjukuu wangu. Kwa kweli tuko kwenye masononeko makubwa sana.
Kama unavyotazama ndugu mtazamaji wa Kaskazinimix, watu ni jinsi gani Godzilla alivyoacha pengo kwa jamii ambayo alikuwa anaishi nayo, lakini ni jinsi gani alivyoacha pengo kwenye kiwanda cha burudani mziki wa hip hop Tanzania. Na hayo mawili matatu umeyapata kwa mama. Sasa mama, unahisi au kwa uelewa wako unahisi ni nini tatizo au nini chanzo cha kifo cha Godzilla?
Unajua mimi sijajua, ndio maana nasema hivi, siku 6 zilizopita alininunulia soda. Halafu jana nilikwenda tena pale Miko kumpeleka huyu mgonjwa wangu. Sikumkuta, nilikuta ofisi yake imefungwa. Nikawa nasema God si kawaida yake kufunga, kenda wapi? Baada ya hapo leo nasikia taarifa za msiba, nimeshangaa kaugua lini mpaka kufikia kupoteza maisha. Ndio leo hii ndio nimesikia matatizo kwamba aliugua. Ina maana siku 6 hizi alikuwa mzima zilizopita hizi.
Basi sawa bibi yangu, wewe ambaye unaendelea kutizama Kaskazinimix, kuwa na sisi moja kwa moja tutafahamu ni nini chanzo ambacho kimesababisha kukatisha uhai wa Godzilla, kazi msanii wa Bongo Flava. Tuko pamoja na wewe bibi. Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu, habari?
Habari nzuri bibi, na nahisi kabisa kwa 100% maisha yako yalikuwa karibu sana na kijana wetu ambaye ametutoka jana, Godzilla. Una lolote la kuzungumzia kuhusiana na Godzilla?
Naweza nikawa na machache, lakini zaidi nina machungu makubwa sana. Mimi Godi ni mwanangu, tena naweza nikasema mwanangu kabisa Godi. Godi amekulia pamoja na watoto wangu. Godi hakuwa kiburi na mtu yoyote. Godi alikuwa na furaha kwa vijana, kwa watoto, kwa wazee. Godi alikuwa kijana mwenye adabu. Na leo hivi unayeona watu wamejaa hapa kutokana na jinsi gani Godi alikuwa anaishi na watu. Godi alikuwa anaishi vyema sana na watu. Na mimi unaponiona hapa ni mgonjwa wa miguu, siwezi kutembea. Lakini leo alipotoka mwenzangu mule ndani akasema kasikia sijui kwenye redio Godzilla kafa, imenifanya niinuke, sote nimekuja na ukuta na ukuta paka nimefika mali hapa. Kweli Godi akafa, Godi akafa kweli, nimelia sana Tena nimelia sana kwa uchungu mpaka sasa hivi mimi sijaamini kama Godi akafa. Naona Godi ule ule ninayemsikia sauti yake. Naona kama ni Godi ule ule aliyoinua Salasala. Godi alikuwa katika wasanii, Godi wa kwanza kuimba na kutaja jina ya Salasala. Ina maana Godi aliinua hiki kijiji kwa kuimba, kwa kutaja. Godi akuwafikieni hata alikozaliwa akaimba jina ya Salasala, akafanya Salasala pia kutambulika. Kwa hivyo Godi ametuuma si kawaida, na Godi ataendelea kutuuma. Kusahau kwetu Godi itachukua muda.
Kumsahau Godzilla, msanii wa Pure Bongo Flava, itachukua muda sana kwa wakazi wa Salasala, sababu tu yale mazingira waliokuwa wanaishi kwa vijana, watoto, watu wazima na bibi zetu. Na ndio maana umeona mawili matatu ambayo yamezungumzwa na bibi zetu wa karibu sana, inaonyesha kabisa kwamba mikono yao ilisaidia 89% kuweza kukuza makuzi au ule ulezi wa Godzilla. E bana, Kaskazinimix, dhumuni letu ni kukupa kila kinachotokea. Baki hapa hapa, mimi naitwa Gwamodizo kutoka Kaskazinimix, lakini wewe ambaye hutaki kupitwa na update zote kutoka msibani Salasala, sasa hivi tupo, subscribe account yetu ya kijanja Kaskazinimix, usiache kulike, kucomment na kushare. Wape taarifa wengine kwamba eneo tulilopo la Salasala ndilo eneo ambalo linahusiana na msiba wa Godzilla. Hili ni pigo kwa mziki wa Bongo Flava, pia pigo kwa taifa. Kama tunavyoona watu wengi sana wanazungumza yale mema ya Godzilla. Rest in peace my brother Godzilla, tutakutana Mungu akibless brother.